E bana, mchezo kati ya Young Africa dhidi ya CR Belouizdad, Young Africa akiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa umetamatika kwa Yanga kupata ushindi wa kutakata kabisa, ushindi wa goli 4-0. Magoli yakitiwa kimiani na Aziz Ki, Musonda, Gwede pamoja na Mudathir Yahya. Moja kwa moja Young Africa anakuwa amesha qualify kwenda hatua ya robo finali. Tuko Sapolito, mahali ambapo tulikuwa tunatizamia mpira sisi kama MSN Tanzania. Ni sehemu nzuri sana ya kutizamia ball kwa sababu kuna big screen ambazo zinakuwezesha wewe kutizama vizuri kila tukio linaloendelea kiwanjani. Nimebahatika kukutana na kochi wa mpira Hassan Kito, naomba atuangazie dakika 90 za mchezo kati ya Young Africa dhidi ya CR Belouizdad. Coach, mambo vipi?
Safi, niambie.
Shwari kabisa. Dakika 90 zimekamilika pale kwa Benjamin Mkapa na Young Africa ameondoka na ushindi mnono kabisa.
Yes. Ndio.
Hebu tuambie wewe kama coach ulitarajia hichi kitu?
Na kwanza lazima tuwapongeze Da Young Africans kwa sababu wamekuja na kitu ambacho kimekuwa tofauti sana, na tamani kujaribu kulikop baadhi ya maneno ambayo yamewahi kupatikana kwenye ngoma fulani hivi ya Fid Q inaitwa Ielewe Mitaa.
Faridi Kubanda huyo.
Yeah.
Unatupitisha kwenye lines.
Yeah, kidogo kuna maneno alikuwa anasema kwamba hakiwi effective bila kuweka juhudi, au sio? Haki happen pasipo kupush, lazima ustruggle kidogo ili iweze kuhappen, au sio? Lakini pia unaweza ukalala na bundi, lakini pia ukaamka ni mwenye bahati, au sio?
E bana, hapo kocha.
Yeah.
Unaweza ukalala na bundi lakini ukaamka ni mwenye bahati.
Sahihi.
Kinaweza kikawa ndicho kilichomkuta Yanga leo, mimi sijui. Aha.
Kwa nini tunasema kwamba ili ikiwe effective lazima uweke juhudi, ili uwe na kitu kilichokuwa bora lazima ujitume. Yanga leo waliamua kujituma kiwanjani, waliamua kutafuta matokeo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, na kimsingi wameweza kufanikiwa. Haki happen pasipo kuamini pia, au sio? Ama kustruggle zaidi. Ili kitokee lazima ufanye vitu vyote kiwanjani ambavyo vinakuwa supposed kufanyika kwenye transition zote ambazo tumekuwa tukizizungumzia katika masuala mazima ya football. Leo walikuwa beta, si ndivyo? Lakini ukisema unaweza ukalala na bundi na ukaamka ni mwenye bahati, ilikuwa inaonekana kama ni mlima mrefu kwa Da Young Africans kuweza kubounce back kupata goal nne ambazo kimsingi zilikuwa zinawafanya wao waweze kuqualify to quarter final. Kila mtu alikuwa hana imani ya kwamba wanaweza wakapata goals nne, sio? Lakini imekuwa tofauti. Wamekuja na mpango ambao kimsingi ulikuwa bora zaidi, wameweza kubounce back, wamepata magoli manne, na light kama wangelikuwa ni makini zaidi, hasa katika first half, kutokana na chances ambazo waliweza kuzitengeneza, na imani ilikuwa ni zaidi ya goals nne, kwa sababu CR Belouizdad walikuja na mpango wa kuweza kucheza low block, but for the same time walikuwa wanafanya mid block. Walikuwa na wachezaji wengi sana katika backline yao, wamefanya low block. Tunasema timu ikitokea inafanya kujilinda ikiwa chini, kuna vitu inapaswa isifanye. Moja, isiruhusu opponent aweze kutengeneza chances. Yanga alifanikiwa, ina maana low block yao tayari imeanza kufeli. Mbili, wasiruhusu 1v1, si ndio? Lakini Yanga walifanikiwa. Unamwona mtu kama Pacome Zouzoua alikuwa na uwezo, kuna muda anakutana na 1v1 nyingi ambazo zilikuwa zina anazbeat mara nyingi. The same for Aziz Ki, sio? Lakini third tunasema lazima timu iwe compact. Ikiwa compact means tusiachiane mianya mikubwa sana. It's all about 8 to 10 yards, sio? Lakini ukiangalia gap ambalo walikuwa wanaachiana backline ni gap ambalo kimsingi lilikuwa ni kubwa sana, ambalo walikuwa wanawapa spaces da Young Africans kuweza kwenda kufanya attacking. Angalia goli ambalo amefanya amescore Mudathir Yahya Abbas.
Goli la kwanza hilo.
Yes, ni goli ambalo kimsingi limetokana na kwenda kushambulia space ambayo tayari backline walikuwa wamekimbia kwenda mbele, lakini muda yeye kaenda kuingia kwenye box then akafanya nini? Akajivua na kuja kutana na balls, anafanya scoring.
Ina maana tayari wamekwisha kutoka katika ile misingi ya kuweza kuikamilisha ile low block. That's why leo tunaona game imeisha, Yanga katika performance bora zaidi. Mechi ambayo kimsingi kila Mtanzania na imani ameenjoy kuiona, wamefanya vitu vingi kiwanjani, mpango mzuri wa mechi, na still yani, naamini kama wakiendelea kuwa na timu hivi na wakacheza hivi wanaweza kufanya makubwa zaidi kwenye CAF Champions League.
Uliwahi kumzungumzia Pacome kwamba ni mchezaji ambaye hata wewe ungekuwa na timu ungetamani kuwa naye.
Sahihi.
Leo Young Africa wamededicate siku hii, mechi hii kuwa kama Pacome Day, na wamefanya vitu vingi ikiwemo kupaka bridge na kadhalika.
Ndio. Yes.
Tuje kiufundi, Pacome hii siku inaweza ikawa imemjenga kwa kiasi gani na amefanya nini ndani ya kiwanja ambacho watu wanaweza wakawa hawakukiona kwa jicho la kiwalimu?
Naam. Wow. Tofauti na Pacome naweza nikamsema Halid. Then kwa kuwa umetaka Pacome, tuseme kwa Pacome. Mmoja
Wazungumzie wote, anza na mmoja tutamaliza na mmoja kidogo kidogo.
Halid alifanya Pacome awe ana mchezo bora zaidi kiwanjani. Halid aliamua namna gani timu icheze, namna gani kila transition ambayo Halid alikuwa anakutana nayo ndio yeye alikuwa anaamua brain yake, timu yangu inapaswa kucheza nini at this time. And that's why anasema ameamua, amemfanya pia Pacome kufanya kila alichokifanya kiwanjani. Ile low block ama mid block ambayo alikuwa nayo CR Belouizdad, ndo naweza nikasema kwamba Pacome ndo aliyeweza kuibeat, kwa sababu Pacome is everywhere. Kwenye pitch ya Benjamin Mkapa leo nafikiri itakuwa imeenjoy kukanyagwa na miguu ya Pacome, kwa sababu muda mwingi well aggressive, too fast, hakuwa na vitu vingi sana mguuni, japo kuna muda alikuwa anafanya vitu ambavyo kimsingi light kama angelikuwa anaamua kufanya maamuzi ya uharaka, alikuwa na uwezo wa kuwapa chances wenzio wakafanya scoring. Nasema kwamba kipindi anacheza mpira kiwanjani, na ni mchezaji ambaye amekuwa anafanya interchanges nyingi kiwanjani. Utamuona right, utamuona left, but at the same time utakuja kumuona ndani midfield. Na ili uweze kuivunja low block siku zote ya opponent, lazima wachezaji wafanye interchanges ndani ya kiwanja. Pacome alifanikiwa, sio? Nilitaka nitolee mfano mmoja kwenye mchezo ambao walicheza Simba jana. Kuna zile dakika 10 zile nilikuwa nazizungumzia kuhusu Chama alichokuwa anakifanya. Leo Pacome aliamua kufanya hicho alichokifanya Chama jana kwa zile dakika 10, lakini Pacome leo amefanikiwa zaidi, ameenda extra zaidi. CR Belouizdad ni kama walikuwa hawaelewi namna gani wanaweza kumbeat, kwa sababu ukimpeleka kwenye 2v1 alikuwa anashinda sometimes, 1v1 ameshinda mara nyingi zaidi. Kwa hiyo naweza kusema yeye ndo man of the match, yeye ndo aliyefanya kazi kubwa sana kiwanjani, na yeye ndo ameifanya mechi imekuwa kubwa kama ambavyo ameipa thamani. Yeah, ameipa thamani. Mwanzoni nilikuwa naona ni kama vile alikuwa na tension kubwa kwamba alikuwa anatamani kuibeba game mabegani, kwa kuwa tayari alikuwa ameshapewa ya kwamba ni siku yake, sio? Nikawa naona kuna vitu vingi anavifanya ambavyo kimsingi havikuwa na maana, sio? Lakini baadaye alienda akachange, akawa anaingia kwenye yule Pacome ambaye tulikuwa tunataka tumuone, sio? Amefanya makubwa kimsingi in tacticals and technique, amefanya vitu vingi sana, total wonder. Kwa nimeenjoy kumuona.
Young Africa ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa zina struggle sana kwenye maeneo ya pembeni. Ni timu ambayo washambuliaji wake walikuwa wanapenda sana kupitia maeneo ya katikati. Lakini leo tumeona vitu vya tofauti sana, ukianzia goli la kwanza, lakini Pacome mwenyewe miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwenye kiungo cha ushambuliaji cha Yanga alikuwa anacheza zaidi pembeni, kulia na kushoto. Hii inaweza ikawa ilikuwa ni mbinu ya Mwalimu Gamondi.
Yeah. Mimi ninachoamini kile tulichokiona katika kiwanja cha mechi ndicho kile ambacho kinafanyika Avic Town. Ile namna gani mwalimu ametengeneza timu yake. Pale sasa ndipo tunapokuja kuzungumzia mtindo ama namna style ya timu inatakiwa ikacheze vipi kutokana na opponent tunaenda kukutana naye. Brother, wametoka kupoteza goli 3-0 kwao Belouizdad, sio? Lakini wamekuja kushinda goli 4 huku. Na hata walipokuwa wanacheza na CR Belouizdad ugenini walikuwa na performance kubwa sana. Kilichokosekanika kule ilikuwa ni magoli. Lakini leo wamekuja kuboresha zaidi kile ambacho kilikuwa Walikuwa nacho kwenye mechi ile wamekiboresha zaidi, wameenda extra mile zaidi, na ndio maana nachelea kusema kwamba kama wangelikuwa makini hasa kwenye first half, kwa sababu waliweza kutengeneza chances nyingi sana. Licha ya hivyo, CR Belouizdad walikuwa na makosa mengi sana ambao kimsingi kama wangeweza kutumia ile room kuweza kutumia zile nafasi, nafikiri Yanga wangepata magoli mengi sana tofauti na hivi ambavyo wamepata. Lakini mwisho wa siku tumpongeze mwalimu kwa sababu ule ni mpango mkakati wa mechi, namna gani walipaswa kuja kufanya nini, kuja kuicheza mechi. Angalia baadaye wamekuja kuongeza pure wings, Okra amekuja kuingia pembeni kule, pia akaja akaingia nani ile left back ambaye anacheza pia the same, yes, Nixon. Sio hawa wote tayari wamekuja kuingia kwenda kuendelea kupush kwamba wametoka watu ambao walikuwa wana uwezo wa kufanya interchanges, kuingia ndani ya kiwanja nini, lakini sasa hivi tunataka tukutumie flanks for real. Umeona Okra ameenda zaidi ya mara mbili mara tatu, anafanya kitu poa zaidi katika kiwango bora zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba si kana kwamba wanabahatisha, ila ni mpango ambao tayari walikuwa wametoka nao Avic, nini ambacho wanapaswa kwenda kukifanya, na ndio maana wameweza kupata matokeo.
Tunaweza tukasema ni Yanga ambayo sasa imefungua safari nyingine mpya, safari ambayo mwaka jana waliifanya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Ni sahihi kwa sababu kadri unavyozidi kushinda mechi means kuna step unazidi kuifuata. Leo atakaenda kukutana naye kwenye quarter final anamchukulia si mtu tu ambaye amevuka kwenye stage ya quarter final, sio, lakini pia anaangalia ubora wa timu ambayo alikuwa nayo katika season iliyopita ambapo alicheza kombe la shirikisho. Kwa hiyo lazima kuwe kuna issues za tacticals and technicals ili kuweza kuboresha kile ambacho anaenda kukutana nacho. Kwa hiyo nafikiri ni safari mpya ambayo kimsingi itahitaji technical staffs na uongozi kuweza kujua nini ambacho wanatakiwa kukifocus zaidi, na nina imani wanafahamu, lakini kikubwa zaidi ni kuboresha kutokana na some mistakes ambazo zimeweza kutokea kwenye mchezo wa leo, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Hatuwezi tukasema kwamba wamecheza pasipokuwa na makosa. Makosa yalikuwepo, kwa hiyo ni kwenda kuyaboresha, nini wakifanye zaidi yasijirudie, ili kuweza kukava hicho kitu.
Hapo kwenye makosa, unajua Yanga mpaka sasa hivi hatuzungumzii swala la kuqualify robo finali.
Yes.
Ni totally alisha qualify. Na we kama mwalimu unaweza ukamshauri nini mwalimu Gamondi, mwalimu mwenzako, kwenye ambacho kimeonekana leo? Kwanza kama mapungufu yapo tuyajue yalikuwa ni yapi na wanaweza kufanya nini kwenda kuyakamilisha mapungufu hayo.
Okay. Katika kitu ambacho nakienjoy zaidi kwanza ni kuanzia katika ile backline ya Young African. Makosa mengi amekuwa nayo fullback right Yao Kouassi ni mchezaji ambaye kimsingi mguu wake bado una vitu vingi, bado anatamani zaidi kwenda ku attack. Ni mchezaji ambaye muda mwingi maendeleo yake inafanya attacking sana. Tukija kwenye issue ya defending, kuna mara nyingi amekuwa akilose. Angalia hata baadaye tulikuja kuona baada ya kufungwa goli la pili CR Belouizdad walikuja ku open up play, wakaamua kuanza kucheza na wakitumia flanks. Upande ambao mara nyingi ulikuwa unatumika ulikuwa ni upande ambao alikuwepo Yao Kouassi, ambapo kimsingi tulikuwa tunaona kama vile Lomalisa ndo alikuwa anapwaya, lakini hakuna, kwa sababu movement nyingi zilikuwa zinaanzia kwa Yao Kouassi kule, then mpira unakuja kuchezwa kama through pass ama long balls kwa upande wa nani, wa Lomalisa, muda huu akiwa ameenda kutengeneza defensive shape. Kwa hiyo kimsingi lazima mwalimu aangalie upande wa Yao Kouassi, improve kwenye kuzuia pia, kwa sababu amekuwa akisaidiwa sana na kina Khalid Aucho, center backs akina Dickson, ya usio.